Naambiwa kwamba masaa yangu ni ya saa ya kuzungumza na mgeni wetu ambaye tayari yuko ndani ya studio anatuelezea masuala ya kiafya. This one is TopPrime Media Breakfast. Mimi ni Caleb Musyoki. Leo hii tunazungumzia wanaume, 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 wanaume. Tafadhalini sikizeni, hili ni yenu, hii ni ya wanaume, hii ni ya wanaume. Na leo tunapiga kidesign ya spiritual matters. Kanisa linachukulia vipi masuala ya afya wanaume, wanaishughulikia ama kidogo hivi kwa namna gani? Ashakuwa fiti. Right, karibu sana.
Asante.
Ehe. Tuko nani leo ndani ya studio zetu za TopPrime Media?
Kwa majina naitwa Abigael Katunge. Yeah.
Abigael Katunge anaweza tuambia ametoka wapi yeye, tumfahamu zaidi. Maybe amezaliwa wapi, anafanya kazi ya Mungu akiwa wapi?
Ah, okay. Kwa majina naitwa Abigael Katunge. Naishi Kitengela.
Yeah.
Nyumbani kwetu ni Machakos. Yeah, Masinga Dam, but my father is a Kyuk.
Okay.
Tulinunua land kule.
Oh.
Yeah, mimi huwa nashiriki.
Ati baba anakaa wapi?
Tulinunua land Kikuyuni.
Kikuyuni. Oh. Uka.
Ukambani, lakini my father is a Kyuk.
Oh, okay.
Yeah.
How do you feel?
It's a good thing because hatukuenda kukaa kwa Wakikuyu, we bought a land Ukambani.
Yeah. Yeah.
Na kule hatuja adapt anything about Wakikuyu ama Wakamba. We lived our lives.
Okay.
Yeah, and which is good. Yeah.
Wow, that's good. Ongea tu kidogo hivi kwa mic. Alright, iko fiti. So, Abigail, tukiwa naenda ndani ya studio zetu leo hii, tungependa tu tuzungumzie masuala ya afya ya wanaume kupitia pale masuala ama kupitia ule through the spiritual view ama kupitia ile wanaita imani. Yeah. Kanisani swala la mental health huzungumziwa ama vipi?
Yeah, kanisani mimi kwanza nashiriki neno pale kwa komanda.
Neno evangelism.
Yes.
Aya.
Yeah, tuko pale.
Ayo komanda, acha hiyo nisiingie sana.
Yes, mimi niko kwa komanda and yeah, masuala ya wanaume tunawazungumzia sana.
What? Ehe. Komanda anazungumzianga.
Yeah, alafu personally me I'm a minister.
Okay.
Yeah.
Yani una minister in unazungumzia like youth, women, men ama wapi?
You can usher to anybody.
Or any.
Anybody, yeah. When you are a minister, you can minister to anybody as long as the Holy Spirit anakusaidia.
Okay. Yeah. Okay, that's good.
Yeah.
So kanisani masuala ya afya ya wanaume, tuongeleza na wanaume leo. Inazungumziwa.
Yeah, maswala ya wanaume inazungumziwa sana sababu tukiangalia siku hizi wanaume, boy child, unapata mnapitia a lot of things alafu huwa mnaficha. So maswala ya wanaume yanazungumziwa sana pale kanisani. Yeah, sababu ina enable men to open up alafu to feel they are recognized in the society.
Okay.
Yeah.
Abigail, sasa nikuulize kwamba tukizungumzia masuala ya afya ya wanaume ya kiakili zaidi, akili zaidi. Like what is the biblical perspective ama ni nini ambacho Biblia inazungumzia about this whole thing?
Okay, tukiangalia kama tunaweza angalia in the book of Proverbs kidogo kidogo tusikie inasema aje.
Proverbs. Wanaume in the studio, open your Bibles. Proverbs.
Yeah, Proverbs 3 5 to 6.
Proverbs 3, 5 to 6.
Yes. Inasema, "Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding.
Yeah.
In all your ways submit to him and he will make your path straight."
Straight. Yeah.
So maswala ya, let's say kama kiakili, unapata kama when you lean on your God, upon the Lord, you do not lean on your own understanding.
Yeah.
So unapo submit to the Lord, hata kama wewe ni mwanaume, you just submit to the Lord knowing that he will establish, anasema kuwa in your ways submit to him and he will make your path straight. So kama wanaume tunafaa to submit everything to God. Tusifeel kama, for example, kuna mambo ya Familia imekuwa maybe imekuwa na uzito, yani you just submit to the Lord so that you do not lean on your own understanding. Yeah, when you submit to the Lord, and remember the Lord is the end of the church.
Yeah.
Yeah, so like men, when we submit to the Lord, everything will be good.
Okay.
Yeah.
So now talking about submitting. Is it possible kwamba mtu ako kanisani anaimba, anaomba na unapata kwamba bado akili ako na ma stress? Is it possible?
Yeah, it is very possible. In fact, it is very possible because maybe umekuwa na something imekuwa inakupress on and unakuwa hiyo kitu inakusumbua sana. So hiyo kitu kikusumbua zaidi, you just submit to the Lord. Unajiachilia kwa Mungu, unasema hata kama ni bibi anakusumbua, hata kama ni watoto, hata kama majukumu imekuwa mengi sana, you just submit to the Lord. Unampea Mungu, unamwambia, "This is my family. Now I'm submitting this family to you." And inakuwa mzigo, inakuwa rahisi.
Okay.
Yeah.
Ukizungumzia hilo Abigael, ni kwamba yes, it's true you are going to do that. Lakini hebu angalie jambo kwamba mtu ako kanisani hataki kufunguka, hili jambo limemfinya, unapata hata is compressed, he can't pray, ako chini kabisa.
Okay. Every time ukiwa chini, huwa mi naambia mtu, when you are very down, just teach yourself to read the word of God. Every time ukiwa down, read the word of God. Jua Mungu anasemaje. When you read the Bible, inasema kuwa inakusaidia ku move on, alafu unasikia mzigo imekuwa light. Yeah.
Okay.
Yeah.
So now look at this kwamba mtu ni ule at some point, is it, do you advise kwamba mtu atafute maybe mtu mwingine waombe pamoja ama?
Yeah, it is very advisable to pray with someone. Unaweza shikana mikono, unaweza ona you have a friend and that friend of yours anaweza kusaidia kuomba. So you just find a friend, alafu anakusaidia kuomba. It is good. It is good to have a prayer partner. But yeah, it is good to have a prayer partner. You can talk to your pastor. You can, ni vizuri boy child to open up. Every time unapokuwa na mambo imekuwa mazito, you just open up to your friend, ama unasikia kama in the book of First Corinthians 2 verses 10 inasema, These are the things God has revealed to us by his Spirit. By his Spirit. The Spirit searches all things, even the deep things of God. Yeah, so unapata even the deep things of God. Hata zile vitu wewe mwenyewe unafikiria ziko so deep. Unaona these things are so deep, maybe I'm passing through something that I cannot open up. When you talk to the Spirit of God, ama you can go to the man of God, unamwambia, "This is what I'm passing through." Unamwambia, then you pray together. It is very advisable. So because that men of God wanakuanga wamepewa the Spirit of God. Si eti sisi wenyewe kama wewe mwenyewe una Spirit of God, you have it. But when you go to talk with the man of God, unapata the man of God has been anointed by God to nini kufanya hiyo kazi, unaona? Ama amekuwa anointed, aliko highly anointed.
Okay.
Yeah, like tukiangalia hata kule wakati wa kitambo kuna nini, wakati kulikuwa kunasemekana kuna punda zilikuwa zimepotea, inakuanga First Samuel. Punda zilikuwa zimepotea, alafu zikaenda kunini, wakaenda kutafuta zile nini, wakaenda wakaongoza Samuel, akaongozwa, akaenda kumtafuta zile punda zilikuwa zimepotea. So alipata yule mtumishi wa Mungu, akamtilia mafuta. So ni vizuri wao men of God wanakuanga wanakuwa much anointed. So ni vizuri you just open up to the society, ama una open up to the man of God, unamwambia, "This is what I'm passing through," alafu mnajaribu mnaomba pamoja.
Okay.
Yeah, for the Spirit searches the deep things. Hata unapoongea na wao mnakuwa katika ile hali ya kuomba, anaweza kueleza 1 2 3 because the Spirit of the Lord iko upon him.
Okay. Wow.
Yeah.
Let's talk about in church. Unapata kwamba kuna watu ambao wako hapo, they have trust issues with watu ku open up. There are people, actually these are some of the things, let me first deal with the things that ambazo nimeona we talk about. What do you think are some of the things ambazo hufanya mtu kanisani anapatwa na nini mental whatever problems? Napata huyo mtu ako kanisani, lakini kuna ni vitu zipi ambazo nadhani kwamba zinafanya mtu apatwe na shida za kiakili?
Okay, hiyo inakuwa ni kama When you ukikataa ku open up to the people, ama ukikataa ku open up, unaenda unaomba, unaona Mungu ndio amekuallow upitie zile challenge ama zile changamoto, ama unaona ni kama umeomba Mungu hajajibu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So ndio sababu tunaambiwa unachukua hatua ya imani.
Mm.
Unachukua hatua ya imani, unaenda una speak to the man of God.
Mm-hmm.
Mnaomba pamoja, mnashikana mikono ama mnaomba pamoja.
Mm-hmm.
Ama sometimes unaweza tolea challenge kama imekuwa mzito, unaweza itolea sadaka pia.
Mm.
So when you have the challenge of those changamoto, you can talk to the nini man of God.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ama when you have those mental, wanakuwa na mental health. Yeah, the problem, yeah, they have it because kama mtu unapata you are passing through hard challenges and you cannot open up like a boy child.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Unapata nyinyi ku open up ni ngumu sana.
Mm.
Mtu utanyamaza tu, unyamazie, unyamazie.
Mm.
But unapojibwanga mbele za Mungu na ukiona imeenda too much, now you can talk to the man of God, anakusaidia kuomba.
Mm. Yeah.
So si vizuri kunyamazia ama ku assume things. You just talk to God, pray, endelea kuomba.
Mm-hmm.
Ambia hata situations zikiwa ngumu zaidi, just continue praying, endelea tu kuomba.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, pray until something happens.
Okay.
Just continue pushing.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Pastors now, like ministers, do you people go through stress or through stuff?
Yeah, sana.
Mm.
Sometimes you can pray for someone na mambo yake inaenda vizuri na yako bado haijaenda vizuri.
Mm. Mm. Eh.
Yeah, it happens. Yeah, like
Unaniombea yangu inakuwa poa.
yes, na yako bado haijaenda vizuri. Those things happens. Umeona, for example, unapatana na mtu wa Mungu, unapata huyo mtu anakuombea ndoa yako inasimama, na yeye mwenyewe ndoa yake iko na issues.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Why? Kwa nini?
Mm.
Mungu, watu wa Mungu kupitia challenges kama hizo, so that one day you can encourage people.
Mm-hmm.
Nawaambia nilikuwa kwa situation kama hii.
Okay.
It happens.
Mm. Mm-hmm.
So ikifika hali kama hiyo, you just continue praying sana, unazidi bado kumuomba Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unaona maybe kuna challenges umekuwa ukiombea, ama unaona unaombea watu ndoa yao inasimama na yako imekataa kusimama, you just continue praying to God and asking God.
Mm. Mm.
Manake the Bible says in every situation God is speaking something.
Mm.
So maybe situation kama hiyo, you kama in the book of Joshua 1 Joshua 1:9 inasema, "Have I not commanded you, be strong and courageous.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go."
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kama wewe ni mtumishi wa Mungu na maybe unaona unaombea kitu na ifanye kazi.
Mm.
Sometimes, like for me, kuna wakati nilikuwa naombea watu wanakuwa delivered, watu wanakuwa na pesa, mtu anakuwa hata promoted, but for myself it was not working.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Ama unaombea mtu kama for example mtu ndoa yake inamsumbua.
Mm-hmm.
Like 10 years ago, if nakumbuka, kuna dem nilipatana na yeye akiwa anaomba Mungu ampe mtoto. I prayed for that lady na akapata mtoto.
Mm-hmm.
In fact, na nikamwambia ndoa yake ikasimama na wakapata watoto, they are doing well.
Mm.
And for myself it was not working. So those things, yeah.
Were people judging you?
Of course, people talk.
Mm.
Yeah, people talk. Unaona you are the man of God, ama unasikia pale watu kando wanasema you are the man of God and you are saying this, ama unaombea watu wanakuwa na wewe hauna.
Mm. Mm.
So ndio sababu hapo Joshua 1:9 imesema, do not be discouraged.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, just continue believing God and be strong and be courageous, knowing that huyo Mungu tu umekuwa ukiombea watu akitenda, wakati wake atatenda kwako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na remember God's inakuanga ni process.
Mm-hmm.
Mungu huwa akienda kukujaribu, kukubariki, anakujaribu kwanza aone kama you are able to kunini inaitwangaje ile kukua na hizo baraka, kama utaweza inaitwangaje zile kukushikilia, yani kama utaweza kuwezana na hizo baraka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, that is a simple thing I can use.
Mm-hmm.
Yeah. So Mungu kabla ya kubariki huwa anakujaribu. So wewe utaombea watu uone imetendeka, ama utaombea mtu apate gari na wewe mwenyewe hauna.
Mm-hmm. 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 Hauna.
Yeah. So usikuwe discouraged.
Okay.
Endelea kumtafuta Mungu zaidi. In fact, kama ulikuwa unaomba wanao, ongezea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, just ongezea, zidi bado kuomba, zidi kufast, ongezea fasting, ongezea kwenda kwa mlima, unaenda unaomba, unamtafuta uso wa Mungu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Na one day utapata, as long as you continue giving sacrifice, you continue giving sacrifice, you continue praying and unaenda kwa mlima unaomba sana, itatendeka hata kwako.
Mm-hmm. Mm. Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So it is a process.
Mm-hmm. Okay.
Mungu huwa si mwanadamu anadanganywa. I can come to you and I can lie to you, but God has a process ya kukubariki.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Wow.
Yeah.
Wow, that's good. I'm happy for that.
Yes.
Now talk about do churches zinaletanga like Trained people, napata ameleta a psychologist kwa church kuzungumza na watu, or how is it and what's your take out of that?
Yeah, sometimes tunakuanga na hizi camp. Like kama kwetu sasa mwezi wa 8 kutakuwa na camp. Yeah. So those camps unapata zinaongea kama ni wamama ama ni wamama, kuna na wababa. Kunakuwa na conference. Sasa kama saizi kuna conference ya wamama na kuna wakati kuna kuanga na conference ya wanawake. So hiyo conference ya wanawake inaletanga wale watumishi ambao wamesomea psychology.
Okay.
Wanakuja kuongea na watu the challenges pale kwa ground, the challenges people are passing through. So in churches huwa wanaleta watu wa kuencourage people ama kuongea na watu na how to handle those challenges. So every time kunakuwa na those challenges, huwa zinakuwa posted online, TikTok, not TikTok, YouTube, vitu kama hizo. So ni huwa zinakuwa, so ni vizuri watu wanafuatilia, wanasikia ama unakuwa encouraged. Yeah.
Okay. Talk about because it's good when the church, but then inapokea watu now they speak to people. So the best. Now talk about mtu ako kanisani, ni ameokoka ndio, lakini maybe tuseme alifanya decision mbaya, ama akapata kuoa mtu ambaye pengine is out of a mistake alifanya akapata mtoto na akajipata tu ikabidi tu ameingia ndani ya ndoa. Huyo mtu anapata kwamba kanisani anafeel kwamba mimi najua kwamba this I don't feel, because there are people ambao they are 100% sure they're in church, lakini unapata huyu mtu anakaa naye moyo wake completely hujampenda vile, lakini anadhani kwamba it's just out of ile love alifanya mistake tu. Like how, because some of you find men ambao walifanya hivyo kanisani. What's your take out of that and what do you think solution? Huyo ni mtu ambaye ako ndani ya ndoa, wanamfika kwa nyumba hata hakuna morali ya kuzungumza, mambo iko hivi. How was your take?
Okay, according to me, kuna watu kama hao. Better naona mtu ananiambia, unajua mimi niliingia kwa ndoa bila kujua. The Bible inasema kuwa nilikujua. Nilikujua hata kabla uzaliwe. So every time tunapofanya mistake kama zile, mimi I don't encourage anybody ati achana na ndoa yako. Hapana. Like hebu tuangalie Corinthians alisema nini, alikuwa anaongea okay, in 1 Corinthians 16:13 inasema, be on guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong.
First Corinthians
16:13.
16:13.
13 and 14. Inasema, be on your guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong. Do everything in love. So ulifanya hiyo kitu ama ulioa kabla uokoke.
Yeah.
Na umepata kuwa that was not the right person for you. So everything unafanya in love. Hiyo upendo itaingiana ama hiyo kitu, hiyo nini itafanya vizuri. You just stand firm.
Yeah.
Kama you are man, umeoa mwanamke umeona muendani vizuri, just stand firm. Endelea kuombea hiyo ndoa.
Yeah.
Toa sacrifices. Simamisha sacrifices, omba msamaha. Kuna kitu kingine bado sisi kama watu wa nini, sisi okay, in our church tunasemanga tunavunja madhabahu. Kuna kitu babako alipitia na mamako akapitia. So kama mamako ama shosho yako walifanya nini, waliingia in a wrong marriage. And na wewe mwenyewe ukakujipata umeingia katika wrong marriages.
Ile cycle sasa.
Marriages mingi, yeah, marriages mingi huwa si God ordained. Yeah, marriages mingi huwa si God ordained. So ile kitu iko, you just stand because ushaingia and you cannot divorce.
Okay.
Remember, God hates divorce. So ile kitu iko, you just stand firm, have faith and do everything in love. Kama nile mke wako muonyeshe upendo, toa sacrifices, give those sacrifices, ombea, vunja madhabahu. Kuvunja madhabahu ni ile sadaka unatoa, unatenga kama ni 1000 unatenga, unasema hii inaenda kuvunja madhabahu na unainenea wewe mwenyewe. Remember, you are the enemy of your progress, not the devil.
Yeah.
Devil is not upon.
I'm the enemy of my
Yes, you are the enemy.
Come on, Abigail.
Yes, you are the enemy of your progress, not the devil. Devil is not there. Kwa kuwa Biblia inasema aje? Inakuanga Matthew inasema 16:19 inasema alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka, na akasema whatever we open on earth it is open in heaven, and whatever we bind on earth it is bind in heaven.
Yeah. Okay.
Kama umesema shetani sikutaki, shetani anaondoka. Remember tuko na mamlaka.
So wewe mwenyewe you are the enemy of your progress.
Okay.
Yeah, so because ukikataa kuomba sana ama ukikataa kuvunja madhabahu, utakuwa tu ni kama kwenu kulikuwa na cycle ya, for example, kwenu kulikuwa na cycle ya umaskini.
Mhm. Mhm.
Wewe mwenyewe hautaomba tu na useme namsubiri Mungu, utamgoja Mungu na ukufe tu ukiwa maskini.
Mhm. Mm.
Yeah, you can. That one it happens.
Mhm. Okay.
Unless uvunje madhabahu ya umaskini.
Mhm.
Unasema hii madhabahu ya umaskini, my father alikuwa maskini, my shosho alikuwa umaskini, ama kwetu kuna umaskini, mimi navunja hiyo madhabahu.
Mm. Mhm.
So unajitoa katika ile cycle.
Mhm. Mhm.
So hii kuoa wrongly ni ile nini, unavunja tu madhabahu, unasema hiyo madhabahu kama my father alikuwa ameoa wrongly, unavunja madhabahu.
Mhm. Mhm.
Na ukivunja hiyo madhabahu, ndoa yako itasimama.
Mhm.
Na hakuna kitu inaitwanga kuoa wrongly.
Okay. Mm.
There is nothing called mistake in this world. You can correct every error.
Mm.
You have the power.
Mhm.
You have the authority to correct.
Okay. Mhm. Mhm.
Kama ilikuwa ni mistake, God can make it to be good. Na kama imekuwa mbaya, ile kuwa mbaya ni ukuwe wewe umeokoka na mtu wako anaenda kwa maybe kwa waganga, vitu kama hizo.
Mhm.
Hiyo tu ndio Mungu anaweza fanya mkawachana.
Mhm. Mhm.
Ama ikuwa nyanya, vitu kama hizo. But as long as nyinyi wote mko kanisani na mmejipata ama mmeokoka na mmejipata mmeoana wrongly, you just pray, break those nini, those evil altar, break those covenant nini hizo za kitambo, vunja madhabahu, then una move on, inakuwa poa.
Mhm. Mm.
Na utaona ile neema ya Mungu imekuja kwenu because already mshajidedicate kwa Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
There's a funny question here. I have been in church. Mhm. So, I've been in church. One day I opened to the pastor and not no. Leave along hiyo kidogo, that's it's out. What advice could you give to a young man struggling with identity, anxiety, or depression in today's world? That's one of the questions. Sijui tuzishikanishe zote ama tuseme moja baada ya ingine because not actually dakika chache sana. Tuweke pamoja ama one by one.
Tuweke pamoja.
Okay, what advice would you give to a young man struggling with identity, anxiety, or depression in today's world? Mwingine anauliza, how does the faith community address issues like suicide, self-harm, or addiction? And lastly, how can parents of faith support children with mental health challenges?
Okay, tukienda hii swali la kwanza, tunaona how can you advise people with the anxiety, vitu kama hizo.
Mm-hmm. Yeah, identity and depression.
So yeah, depression, that is a spirit.
Mm. Depression of spirit.
It is a spirit. Yeah. In everything in the world we are living, everything is in the spirit.
Mm.
Everything. Kama ni wealth, iko in the spirit.
Mm.
Kama ni kuwa attacked, it is in the spirit. So when you deal with the spiritual world, you will be free.
Mm. Mm-hmm.
Yeah. So ile kitu iko kama ni anxiety about our that is now I'm talking about the church. I'm not talking about the society.
Mm. Okay.
So about the church, when you have the depression, you have those anxiety, those things, you just pray.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ama unaenda unaombewa, unakuwa delivered.
Mm-hmm.
Unakuwa delivered from those spirit. They are spirit. Me, everything I believe it is in the spirit. Kama ni umaskini, ushiota siku moja umefanya kitu mbaya na ikafanyika, si ndio? So that is in the spiritual world.
Mm.
We are living in a world of spiritual world. We are living physically, but everything happens in the spiritual world.
Mm.
Yeah. So when we talk about suicide, those things, watu wanapata mtu amecommit suicide, it is in the spirit.
Mm. Mm-hmm.
So unapata kwenu kuna kitu inaitwanga madhabahu inajirudia. So unaombewa na unaenda kanisani, unaenda kama ni hospitali unaombewa, kama ni spirit of those like depression, committing suicide, those things.
Mm-hmm. Yeah.
Unapata mtu ako na depression alafu until unaenda ku commit suicide, unapata kuna mtu kwenu ama babu wa babu wa babu, those four generation, kuna mtu alicommit suicide.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So that spirit is inakufuata.
Mm-hmm. Okay.
Unajitenga, unavunja madhabahu, unaachana na hizo spirit za kitambo, then unakuwa uko free sasa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hizo vitu hazitakufuata tena. That is now about the anxiety.
Okay.
Na hii ya pili ilikuwa, hebu nisomee ya pili tena, nimesahau.
Mm. Ya pili nilikuwa nauliza, naona umeshikanisha hii ya kwanza ya people struggling na nini suicide.
Na ya tatu.
How can parents of faith support children with mental health? Yani, how can parents of faith support children with mental health challenges?
Ya mental health challenges ni just open up.
Mm.
Just open up. Unaangalia kama ni parents, unaangalia mtoto wako ana behave aje.
Mm-hmm.
Yeah, unaangalia mtoto ana behave aje. Kuna venye mtoto anaweza behave ukaona this is spiritual.
Mm. Okay.
Like for example, kuna siku nimepigiwa simu nikaambiwa kuna mtoto alikuwa analala shuleni sana.
Mm.
So something like that.
Mm.
Analala wakati wa class.
Nalala.
Analala. So vitu kama hizo unaweza pata mtoto ako na stress ama ako attacked.
Oh. Mm-hmm.
So lazima tuangalie in physical world and in spiritual. Na vile nimesema tu from the beginning, everything is in spiritual.
Mhm.
You just pray.
Mhm.
Umesikia mtoto alikuwa anaanza kulala class, ama mtoto ako na stress, unasikia mtoto ame drop.
Mhm. Yeah.
Usianze kumchapa, pray.
Mm.
Me, I know everything is in prayer because we are living in a spiritual world.
Mhm. Mhm.
So you just pray for your child.
Mhm.
Kama ako na hiyo nini hizo, maybe amekuwa na any issue, you just pray.
Mhm.
Hata umeambiwa mtoto wako ameanza kulala shuleni, jua amekuwa attacked.
Mhm.
Yeah, lazima tuangalie that.
Okay.
Usianze kuchapa mtoto, ama umeona mtoto amefanya makosa, nini umchape. We deal first with the spiritual world.
Mhm. Spiritual.
Yeah, unamuombea kama ni kitu ali maybe ni kitu imemshika ama ni shetani amemwingililia akaanza kulala, you just pray.
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaharibu hizo nini, kama ni amekuwa attacked na shetani, unavunja hiyo story na hiyo mtoto anakuwa free.
Mhm. Mm.
Yeah.
Oh, that's good.
Yeah.
Now, as we wind up, what's a final advice you could give anybody tuning to TPM Breakfast this beautiful morning?
Okay, mi na kitu naweza sema tu ni watu wazidi kuomba.
Mm-hmm. Mm.
Unapata like Christians, unapata sometimes nasema, ah, si nimeomba jana, leo siombi, ama nimeomba bado haijatendeka.
Mm. Mm-hmm.
Just continue prayer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Just in the spiritual world we are living, ama the life we are living today, it's the life of prayer.
Mm.
Ile kitu iko mimi naweza kuencourage wasikilizaji ni kuwa waendelee kuomba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Umeomba kitu haijatendeka, omba.
Yeah.
Umeomba kitu bado imetendeka, just continue praying so that you can have a discipline, ama you can have the spirit to keep it, ama kusonga mbele.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That's unapata mtu alikuwa maybe ameinuka siku moja na mtu anaanguka na anaanguka na anaanguka kabisa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaweza anguka na ukainuka tena as long as you continue with praying.
Mm-hmm.
So ile kitu tunaweza encourage watu asubuhi ya leo, tuendelee kukuwa very prayerful, tusikuwe discouraged.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama ni mtumishi wa Mungu.
Rana ako pale anategea show. Could you be free maybe upeane namba yako ya simu?
Sawa, namba yangu ya simu ni 0713 189 375.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, that is my number, 0713 189 375.
07 13 189 375.
Yeah, you can reach me for prayer line.
Mm-hmm.
You can reach me for deliverance ama something you are believing God, unaona haijatendeka, you can reach me.
Yeah. Mm-hmm.
It is free, we are given free and we give free.
Wow. Mm-hmm. Wow.
Yeah, thank you.
Hakuna cha sadaka. Yeah.
Ukitaka kumtolea Mungu, unamtolea Mungu.
Yeah.
Yeah. Yeah, wewe ukikuja na sacrifice, nitashukuru, nitachukua kabisa.
Eh. Yeah.
Yeah.
Thank you so much, Abigael, for coming.
Yes.
Naona nafikiria kuna wazo nifanye ama producer wangu ataninyima. Unajua producer wangu kwa funny sana. Lakini lazima tu maybe there's somebody also there maybe says that at least nanga sometimes na confidence to make a call and maybe ama atakuja tu ama anatusikiza ama atakam quote this video later and says that nyewe, you know this video will go kutafikia watu wengi sana and others who don't know. Maybe would you take that time, maybe uombe msee yako pale nje anasema mimi ni mstari na hii kitu ime take long na sijaipata msee wa ku maybe ku open up, nimesikiza, nimewatch, maybe you could pray for them.
So you want us to pray?
Yeah, ombe msee ako pale ama maybe you even here we may be having somebody having ma depression zake na hatujui.
Okay, I pray.
Yeah.
Mfalme wa amani, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, tunasema ni asante. Asante kwa hiki kipindi tumekuwa nacho, Jehovah King of Glory. Asante kwa wasikilizaji, Yesu mwana wa Mungu. My Father, my God, nyosha mkono wako wenye nguvu na mamlaka ukafikie msikilizaji, my Father, my God, anayeenda through mental health, my Father, ama wamekuwa wounded, my Father, my God, mkono wako wenye nguvu na mamlaka ukawafikia asubuhi ya leo, mfalme wa falme, katika jina la Yesu. Heal those marriages, my Father, my God. Correct every error in the name of Jesus Christ, oh Father. Those who are waliofungwa, Yesu mwana wa Mungu, ukawadeliver asubuhi ya leo. We declare deliverance in the name of Jesus Christ, oh Father. Twatangaza kukawa na solution katika jina la Yesu. Kila prayer, my Father, my God, kila mahitaji ya kila msikilizaji, Yesu mwana wa Mungu, asubuhi ya leo twaikabidhi mbele zako, Yesu mwana wa Mungu, ukawafikie Jehova. Mkono wako wenye rehema, Yesu mwana wa Mungu, ukawe upon them katika jina la Yesu. Asante kwa ushuhuda, Yesu mwana wa Mungu, ambazo tutaenda kupata after this. We glorify your holy name. Tunakuabudu, tunasema ni asante. In Jesus name we pray.
Amen.
Amen.
Wow.